Tuangazie sasa mashindano ya kombe la mabingwa barani Africa AFCON, ambapo mchezo wa tatu katika makundi unaanza leo. Burkina Faso inamaliza mechi ya makundi dhidi ya Ethiopia, huku Cape Verde ikicheza na Cameroon. Kwenye Skype naungana na mwandishi wetu wa michezo anayefuatilia sana michuano hii, Sunday Shomari. Shomari, timu ya taifa ya Gabon mara wamepigwa faini, mara COVID, mara Aubameyang, kulikoni?
Ni kweli Bwire, timu hii imepitia mengi sana, ama kwa hakika mpaka sasa kama unavyosikia mchezaji wake maarufu na mchezaji wako pendwa na wa Arsenal na nahodha wa timu hiyo Aubameyang sasa anatarajiwa kurudi kwenye timu yake Arsenal. Hii ni baada ya kupona COVID-19 wakifikiri kwamba mambo yamekwisha, lakini baada ya kufanya vipimo akakuta kwamba bado ana tatizo jingine la moyo. Sasa basi, kutokana na hili wanasema kwamba chama cha soka cha nchi hiyo Fegafoot kimeridhia kwamba bwana huyu arudi kwenye timu yake Uingereza kwa ajili ya kufanya vipimo zaidi. Kwa hiyo ama kwa hakika watamkosa kwenye mechi zinazofuata. Lakini kama hilo haitoshi Bwire, timu hii imetwangwa faini nyingine ya dola 20,000. Hii ni kwa nini basi? Kisa na maana, watu hawa waliamua kubadili hoteli ambayo walikuwa wanakaa. Sasa wakaambiwa kwamba CAF haikuridhia, lakini wao wanasema kwamba hawakubadili hivi hivi, waliomba ruhusa, lakini CAF inasema kwamba walifanya hivyo bila idhini, na ukifanya bila idhini basi rungu lazima likupige ndugu yangu. Lakini si hiyo tu, wanacheza mechi yao ya mwisho wakiwa na wachezaji kadhaa wakisema kwamba wameambukizwa COVID-19. Kwa hiyo Panthers wanaingia hapa wakiwa na wachezaji wanawakosa wachezaji wao mashuhuri kama vile Denis Bouanga, kipa Nobi Forts, lakini ni kipa wa pili, beki wa pembeni David Sambisa na kiungo Serge Nguali na mshambuliaji Eneme Ela. Hao wote watakosekana kwenye mechi yao muhimu kabisa ya kundi C kule Yaounde. Sasa hali itakuwaje? Tutasikia siku hiyo.
Lazima washinde mechi hiyo, sio?
Lazima washinde mechi hiyo, bila hivyo hali yao itakuwa ni ngumu. Inahitaji ushindi kusonga mbele. Naam.
Ni awamu sasa ya kupiga hesabu. Umesema lazima washinde mechi hiyo. Sasa ni awamu ya kupiga hesabu ya pointi na magoli. Ni timu gani zimeshapata uhakika wa kushiriki na zipi bado zinapiga hesabu au zenye uhakika wa kubanduliwa hata washinde mechi iliyosalia?
Bwire, ni kwamba kama tulivyosikia wenyeji Cameroon tayari mambo yao ni mazuri, wamekusha kwenda Nigeria, hali kadhalika na Morocco. Hawa wana uhakika kabisa kwamba wanakwenda raundi ya 16. Lakini basi timu zilizobaki kama vile mechi za leo, Burkina Faso wanapambana na Ethiopia, wanahitaji ushindi kwenye mechi hii. Lakini pia Burkina Faso kama wakipata draw, kutegemea na matokeo ya Cape Verde nayo ambao pia wanapambana hivi sasa na Cameroon, basi ikibaki draw, maana mpaka sasa hivi mechi imekushaanza, wote bado hawajafungana. Ikibaki hivyo kwenye draw kwa timu zote, basi Burkina Faso watakuwa na nafasi ya kusonga mbele na Cape Verde kujikuta kwenye matatizo. Hali kadhalika Bwire, ni kwamba kuna timu zingine kama vile kwenye kundi D, Misri wako kule, Guinea Bissau, Sudan, lakini Sudan hali yao ni ngumu sana baada ya kupoteza mechi tatu, kupigwa goli tatu na Nigeria. Sasa kule ni kwamba Misri ikiwa watashinda mechi yao inayofuata, hali kadhalika Gabon kama watashinda na wenyewe au kupata sare kutegemea na matokeo, hali yao inaweza kuwa sio mbaya. Upande mwingine Bwire, Sierra Leone wameshangaza dunia baada ya kukataa kufungwa na vigogo, wamewabana. Kama umeona Ivory Coast wametoka nao draw 2-2, draw yenye magoli mengi, tulikuwa hatuoni magoli lakini wamepata magoli. Na vile vile Algeria yuko mkiani, huyu ni bingwa mtetezi, imekuwaje? Wanahitaji maajabu kusonga mbele, lakini ikiwa Sierra Leone watapata ushindi katika mechi inayokuja, hali kadhalika Ivory Coast kama watapata ushindi kwenye mechi yao inayokuja, basi mambo yao yanaweza kuwa mazuri, lakini moto utakuwa mkali pale Ivory Coast anakumbana na Algeria. Algeria anataka kujikwamua. Ivory Coast tayari anaongoza kundi, lakini hana uhakika. Lakini kwa ujumla kama akipata pointi nyingine moja, basi mambo yake yatakuwa mazuri. Kwa hiyo kwa hakika moto ni mkali kwenye viwanja Bwire.
Maelezo mazuri. Michuano ya makundi inakamilika, lakini viwanja havina mashabiki. Wanasubiri kuona sasa mabingwa ni akina nani, wenye misuli ni akina nani ndio wajitokeza, ama nini kinaendelea? Mbona mashabiki si wengi?
Kulikoni? Swali zuri Bwire, lakini swala ni kwamba unajua hii ni swala wakati wa COVID-19. Kwa hiyo yamewekwa masharti na shirikisho la soka Africa CAF kwamba huwezi kwenda uwanjani bila kuwa na kile cheti cha kuonyesha umepata chanjo ya COVID-19. Hilo ni kigingi namba moja. Kuna wengine hawana chanjo wanashindwa kwenda. Lakini kigingi namba mbili ni kwamba kama hujapata chanjo, basi umepewa nafasi au fursa ya kufanya kipimo cha COVID.
Uende ukionyesha kwamba huna maambukizi ya COVID, lakini kipimo chako kiwe ndani ya saa 24 Bwire. Kama si hivyo huwezi kuingia uwanjani. Kwa hiyo hiyo kwa kiasi fulani imezuia wengi kuweza kwenda na kujaa uwanjani kama tulivyozoea shamra shamra za kombe hili kubwa la Africa kila siku.
Hapo kweli Kigingi ulivyosema. Mwisho, hatma ya Novak Djokovic ni ipi?
Hatima ya Novak Djokovic leo amekushaondoka na amefika nyumbani Serbia baada ya visa yake kufutwa na kufurushwa kule Australia. Alikata rufaa kama unaofahamu, siku ya Jumamosi tulizungumza, akaenda mahakamani Jumapili kupinga rufaa kwa mara ya pili kwamba yeye anataka abaki nchini humo baada ya viongozi wa serikali kusema kwamba aondoke hata kama alishinda kesi ya kwanza mahakamani. Lakini kutokana na kwamba yale yaliyofahamika, kesi ya pili mahakamani siku ya Jumapili, rungu limemkuta akafurushwa nje ya nchi. Sasa basi kinachozungumza hivi sasa amerudi nyumbani, lakini pia kuna hatari kwamba pengine pamoja na kukosa Australian Open anaweza akakosa michuano inayokuja ya French Open mwaka huu ikiwa bado ataendelea na sakata ya kutokupata chanjo. Sasa kazi ni kwake mchezaji huyu mzito nambari 1 duniani wa tennis kutoka kule Serbia. Atakubali chanjo ama la? Na michuano hiyo inayokuja ataikosa? Pengine ataikosa. Hali iko vipi? Tutaangalia mbele.
Haya, tutaangalia mbele. Asante sana Sunday Shomari kwa maelezo na kukusanya habari za spoti. Endelea kukusanya. Kesho tutakuwa na nafasi nyingine tena ya kuelezea wapenzi wa soka nini kinaendelea Cameroon.